Ya leo ameona mwanga na akaona kitu cheupe ndani ya ule mwanga, lakini amesikia maelekezo katika iko kitu alichokiona. Ameambiwa Mungu atakapombariki asimsahau baba yake wa kiroho na asimsahau baba yake wa kimwili.
Mpe maiki aseme. Wow.
Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya maombi ya leo nimemwona Mungu akitembea.
Ndio. Ndio.
Ulipokuja hapa kuniwekea mkono, nikaona mwanga mkali ndani yake, nikaona kama kitu kama dhahabu kinang'aa. Baadaye nikapewa maelekezo, nisikusahau wewe na babangu wa kimwili pia.
Piga Yesu makofi. Kwa hiyo usinisahau, mimi nawaambia ni
Mimi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotenda katika maombi haya.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, niliumwa ghafla. Yaani niliumwa kiasi kwamba mama alichanganyikiwa kwa kweli. Ilipofika muda kidogo, kitu kikawa kimetoka, kitu kikubwa, yani kinyama kikawa kimetoka katika sehemu zangu za siri.
Mama yake njoo hapa, leta simu yako.
Baada ya hapo mama alivyoendelea kuniombea, nikawa nahisi maumivu makali sana kwenye tumbo langu. Nilipotoka pale
Elieti, tembee na watu, wewe ni mtendakazi, akili yako ifanye kazi kila kona. Si unakodoa tu macho.
Mama akaniambia nenda kaoge. Nilipoenda kuoga bado nikawa najisikia maumivu. Siku ya Jumanne mama akaniambia utaenda kweli? Baba Jumatatu baba akaniambia twende kanisani, nikamwambia baba bado nguvu sina. Siku ya Jumanne
Kameramani, njoo.
akaniambia utaenda kanisani, nikasema Mungu anisaidia nitie nguvu niweze kwenda.
Angalia hii. Jina la Yesu. Watu wababe, sio mchezo. Hiyo kitu una operation hivi. Hicho ni pia kuna mtu alitoka mdudu na kanisani aje. Wewe uunganishe na ushuhuda. Utamtumia mama kesho. Ile.
Nilipofika kanisani nilihisi nguvu ya ajabu sana, ikiwa kama mtu anasafisha tumbo langu, anasafisha. Yaani kadri ya siku zilivyokuwa zinasogea, yani japo nilikuwa najisikia udhaifu kwamba sasa nitawezaje, yani mpaka yani najisikia udhaifu. Danima ananiambia jitie nguvu, jitie nguvu. Yaani watu walio kwenye maombi walikuwa wananisaidia wanasema jitie nguvu, jitie nguvu. Na ni kweli nikawa najitia nguvu. Kweli nimemwona Mungu. Yaani amenibadilisha pakubwa. Magonjwa yale yani sisikii maumivu tena, yani nina amani moyoni.
Pigie Yesu makofi. Mimi nimeona ndio batizwa, akasema mimi nimeshabatizwa nilikotoka.
Nilipokuwa nabatizwa mara ya kwanza, kwanza tulikuwa tunabishana sana na baba. Baba akaniambia twende ukabatizwa, mimi nikamwambia hapana, siwezi kwenda kubatizwa kwa sababu mimi nishabatizwa. Akaniambia twende. Nilipofika kule nikawa namuona mtu yani kama moto yani, ila ni baba amesimama. Nikifumba macho hivi nikifungua naona mbona kama ni baba yule, alafu tena nakuta naona moto. Aliponiambia njoo ubatizwe, nikaenda nikabatizwa mara ya kwanza, nikarudi. Mara ya pili bado nikawa naona ule moto, simuoni mtu. Baadaye akaniita tena. Aliponibatiza mara ya pili niliona mtu ambaye ananiaga, yani anasema bye, sitakuja kukaa tena katika mwili wako.
Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya.